Wanyongaji, hii ni cucumber na hii tunaiita kusa. Alafu tuna carrot, alafu tuna mwiko, alafu tuna kisu, alafu tuna mani zinaitwaje? Tuna hizi, alafu tuna vitu vingine mingi mingi hapa. Kindly wanyongaji wale wenye mnanyonga, ninawaomba, nawaomba kwa kupenda kwenyu, kama ni lazima unyonge, chukua hii kidole yako, kuna hako kamarawe kako hivi, kaza matako, mwaga ulale. Wacha kuingiza hiyo simu kufinyiria finyiria vitu, mtagonjeka. Mami, sijasema ulinyonga kwa sababu sikujui, hiyo ni story nilisikia. Sijasema ulinyonga, hata wao hawakusema ulinyonga, lakini wamesema kuna ugonjwa imekuja ya mashagara. Unachikuna hapa chini, huyo yeye amechikuna hadi anatoka damu. Kindly let me ask you, hiyo ugonjwa inaletwa na nini? Sisi mashagara tunatumia choo yetu. Mbali na kutumia choo yenu, hata kama mtashare choo, hapa choo zote ni za maji. Huwezi kuja ukalie choo kama hujafresh, lazima ufresh ndio ukalie. Tuko na Macrolex inatuua hii kifua inamaliza. Inakuja hii mikono inamaliza. Haiwezi maliza hizo germs ziko hapo mpaka inakuja kutu affect. Kindly, time mnanyonga, kumbuka hii ni mwili. Tuko nayo. Kuna hizi mafuta mmekuja hapa, ho tumia sijui alimisi sijui tumia Vaseline kunyonga, mtakufa nyinyi. Mtajipea magonjwa zingine hakuna. Mtajipea magonjwa zingine zenye hakuna. Mami sijasonga. Hapana, usinishike vibaya. Na wale wenye mlikuwa kwa group, kama tulikuwa group na nyinyi, sijasema alinyonga, ninasema tu. Mwenye atani understand atani understand. Kindly, kindly, kindly. Wengine mpaka mnafunganga hii kitu hivi ndio mnyonge na hizi karatasi. This part ni sensitive part. Hii part tumepewa hapa ni sensitive part. Si mahali pa kuingiza vitu ovyo ovyo. Si mahali pa kuingiza vitu ovyo ovyo. Nimeenda. Kati kama umesikia, umesikia. Kama ni lazima unyonge, kuna hako kamaragwe hivi. Wacha kutafuta vitu, panga, kisu. Wewe sona usa watch kapono. Unaingiza kenye umekuta. Nani? Utagonjeka vibaya sana. Hapa sisi tuko safe. Hatufai kupata any ugonjwa kwa sababu we are hatuendi mahali. Kama ni public choo ukienda unaiangalia kwanza inakaaje ndio uingie. Next thing mashakara, wakati unaenda kwa choo, jifunze kukochoa. Kochoa ile inaitwa kasa mkojo, ile kata mkojo, kata mkojo. Si kama hujui kukata mkojo ni gani, usifungulie hiyo litanyo yao. Ha, unakochoa no. Kochoa kidogo, funika, furuta hiyo kitu, yani unaachilia, unafunga, unakochoa, unafuruta ndani, unaachilia ndani, unafuruta ndani, unaachilia ndani. Kochoa hiyo design, hiyo inakusaidia. Ile design unaenda unafungua ha, unaenda kwa choo unafungua ha, unachukua simu yako. Wewe unachat. Ulikochoa 30 minutes ago, ile mkojo wewe umefungua hiyo shimo, mchoo huku nje kuna, huku chini kuna pumwanga kama mchui. Huku chini kuna pumwanga. Sasa ile mkojo, kumbuka ile ni acid imetoka kwa mwili yako. Ndani umekochoa, umekalia hapo kwa choo. Imagine umekaa mpaka imepoa. Ile moshi wataka wakati mtu yako hivi. Si kitu na inapumua. Wakati inapumua inafuruta ile moshi yenye imetoka ndani. Haita ku affect. Nimewaambia this is a sensitive part. Wanyongaji, wanyongaji. Ni ngumu sana sisi wasichana wa ndani kupata magonjwa ya zinaa ya. Hiyo inaletwa tu. Msinikujie. Sina roya na nimekonda. Msinikujie.